Yaani my husband, yaani umeonyesha tu madharau, madharau tu, hata si nani, si nani. Yaani mi umeniweka kama nani kwako? Shwari, umeniweka mimi kama nani kwako?
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live live kwa ground. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden. And of course, niko na familia ya Mr. Maina na mke wake Ann, and they have been together for the last 38 years. Wako na watoto watano pamoja na maisha imekuwa sawa until of course, mom, I invited you here with your husband, na ni kwa sababu kuna msichana ambaye anaitwa Nancy na anasema mume wako amekuwa mume wake, wamekuwa kwa mahusiano for the last 4 years, and now that she's pregnant, mzee ameamua hataki kutake responsibility na amemwambia atoe hiyo mimba. Si ni kweli, Nancy?
Kweli.
And that's why you decided to find out about his whereabouts, about his family, na ukapata kuwa alikuwa anakudanganya hana mke, waliachana lakini wako pamoja na wanaishi pamoja.
Eh.
Na sasa hapa hata mzee tumepitia hii simu, nataka unifungulia tena. Tumepitia simu ya Nancy na tunaona communications between you and this lady, okay? Tunaona kuna communications mingi sana zenye hadi mke wako anashangaa wakati unamwambia uko kazi, uko kazi kweli ama uko kwa Nancy? Ha? Kwa sababu mam, remember hawa watu wamekuwa kwa mahusiano for 4 years, mzee wako anadanganya hapa na wewe haujakuwa ukijua, okay? Nataka nikusomee their recent conversations ambazo zimefanya msichana akutafute na tufike hapa siku ya leo, okay? Haya. Kuna hizi conversations ambazo msichana alitext mume wako anamwambia, "Babe, niko na surprise." Mzee anajibu anasema, eti uko na surprise ya nini? Msichana anajibu, nataka nikushow ukikuja home. Mzee wako akajibu akasema, kwani babe ni surprise ya nini? Niambie saa hii, sikuji nyumbani until next week. Msichana akajibu akasema, next week ni mbali, we kuja soon ndo tuongee. Mzee wako anamwambia, ai, kwani ni emergency namna gani? Msichana anajibu, okay, ni sawa babe, mi niko na ball. Mzee akajibu anasema, kwani ulienda kununua ball wapi na huna watoto wa kucheza na ball? Mzee, ulikuwa unafikiria ni ball gani hiyo unaambiwa?
Si ni ball ni hii ya kucheza na watoto ama ni na
Hiyo ndo ball wewe unajua, ndo ukamuuliza hivyo. Okay. Msichana hapa akakwambia, we acha kujifanya, I'm pregnant for you. So she said she's pregnant for you. Na wewe ukamuuliza, are you serious? Ya nani? Msichana anakutext anakuambia, babe, wacha kujifanya ujue nishakuambia the big news. Ukamtext ukamwambia, si nilikuambia mimi sitaki mtoto, niko na watoto wangu. Akakutext akasema, hao ni wako, mi nataka wangu, I'm your wife. Ukamjibu ukamuuliza, wife kutoka lini? Enda utoe hiyo vitu yako, sijui ni ya nani. Na kutoka hapo hauja reply tena. Msichana amekuwa akikutext anakuambia unaweza ruka hii ball, si ya mtu mwingine, ni yako, haureply. Na ndio maana akaamua kukutafuta siku ya leo, ukuje hapa u own up to your pregnancy na ule mtoto wake, si ni kweli?
Kweli.
So you guys, you told him you were pregnant.
Eh, nilimwambia.
Na wewe mzee ukasema nini?
Nilimwambia aende atoe.
So that means unajuana na huyu msichana.
Nimekubali sasa.
Mumekuwa kwa mahusiano kwa muda mgani?
Siwezi kumbuka muda.
Okay.
Miaka 4. For 4 years.
Okay.
Yeah.
Anasema hawezi kumbuka.
Tumekaa naye for 4 years. Sasa niko na ball yake, niko na 4 months.
Okay.
Yeah.
So wewe na huyu msichana hamkukuwa mpate watoto? What was the nature of your relationship? Kwa sababu mke wako ako na right ya kujua.
Mimi nimwambia niko na watoto yangu na mimi sitaki watoto wengine.
Hey, my husband. Yaani kuna msichana mwingine huko nje mpaka akona mimba na hujaniambia. Kwa nini umenionyesha hiyo madhara yote shwari?
Sio lazima nikuambie.
Unaweza kuniambia mimi ni wife yako.
Hata kukuwa na wife wa pili sio makosa.
Lakini si ungeniambia, tungekaa, ungekuja uniambie niko na bibi mwingine. Nataka tukuje tukae na wewe hapa kwa nyumba pamoja. Kwa nini hukuniambia? Mimi nasikia maneno na huko nje.
Yeye ako na kwake. Yeye ako na kwake.
Oh, ulimnunulia kwake?
Sio kumnunulia lakini
Ni nini?
namlipia.
Unamlipia? Sasa ni bibi yako?
Nakuuliza, kwani kuwa na bibi wawili mbaya? Hata my father alikuwa na tatu.
Ni vibaya kwa sababu ulikuwa unanidanganya unaenda kazi.
Kazi zienda, si kazi naendaga nje.
Ulikuwa unaenda kazi na mimi nafikiri uko Mombasa, kumbe uko kwake. Si ungeniambia kuliko kunificha hii mambo yote. Mimi nakaa kwa baba nang'ang'ana na mambo, niko kwa ng'ombe, niko kwa kuku. Lakini sasa huwezi niambia, hiyo ulinificha kwa nini?
Lakini hata mimi naendaga kazi, si hata kazi. Okay, hata kama nilikuficha, si kazi yangu za nje si unajua.
Lakini hiyo babe ni madharau mbaya sana.
Okay, nakuuliza.
Hiyo ni madharau mbaya sana. Mimi nimekutrust, mimi niko kwa boma na kufanyia kila kitu.
Na mimi nakuuliza, wewe hujui nakuanga na kazi nje?
Kazi nje ni bibi mwingine kuniletea? Nikuletea bibi mwingine kwa nyumba? Hiyo ndio kazi ingine?
Lakini
He? Hapo hukufanya vizuri hata kidogo.
niliona haya akinisaidia nikienda huko kazi nje. Saa ingine tunaenda na yeye akanitoa nini?
Oh, mimi okay, mimi kama bibi yako,
Lonely. Wewe uko na kazi mingi unafanya nyumbani.
oh, yeye ndiye ana kazi.
Na kazi mingi.
Mimi ndio nitakukaa kwa nyumba. Yaani mimi ndio ulinifanya maid kwa hiyo nyumba.
Ni kazi yako unafanya.
Si hata mimi naweza enda, tunaenda na wewe out, tunafanya nini?
Na ng'ombe ng'ombe.
Lakini wewe uliniweka pale, mimi niwe tunakuchungia ng'ombe zako hapo, nkuku. He?
Na sio nikuwekea kazi uwe busy.
Hapana, no. Hiyo si fair, hii sio fair.
Na uko na watu wa nini?
He? Sasa imefika hapo. Unataka tufanye nini? Shwari, imefika hapo. Unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini?
Sasa na unasikia yako na mtoto yangu, sasa tufanye nini?
Oh.
Na nimekwambia sio makosa kuwa na bibi wawili.
Okay.
Kwa tukifamilia hata unajua my father alikuwa na tatu.
Lakini
Nyinyi mkioana mlisema watakuwa na wake wengine? Ama?
hatukuambiana hivyo.
Okay.
Na angeniambia angekuwa na bibi mwingine, hiyo singekuwa na machungu. Sasa nasikia machungu, mimi ananiacha kwa boma, ninaangalia kila kitu, naye ati mimi nasema anaenda kazi. Kumbe anaenda kwa bibi mwingine huko nje. Eh? Si ungeniambia hii kitu. Sasa hebu ona. Unaniumiza roho yangu tafadhali. Umeniumiza sana. Singe expect unaweza nifanyia kitu kama hiyo.
Nimesema sorry. Nimesema sorry sababu wewe unajua nimekuwekea kila kitu, hakuna kitu unakosa.
Eh?
Na Mercy alinipenda na ni kama kitu alikuwa ananitega naye.
Mimi wacha nikuambie my husband.
Na mimi nikaingia nini? Nikaingia box.
So wewe na huyu Nancy, kwa sababu mmekuwa na yeye kwa muda wa miaka 4, what was your plan with her? Because you have been lying to her for so long.
Nikunitega alinitega.
Mi sikukutega.
Lakini nikaingia kwa game.
Aliniambia bibi yake hakuna kitu anamfanyia. So kama anaweza mkubali at least nikuwe bibi wa pili. Juu alikuwa ameniambia walikuwa wameachana na bibi yake. So na mimi nikasema ni sawa. So venye nimepata ball ndio anakuja kuiruka.
Sasa hebu before ball, you have lived 4 lives, 4 years together. There must have been things you talked about in your relationship. Na sioni mkiongea hapa. Mlikuwa mmeplan aje nyinyi wawili?
So mi alikuwa amenipata tunaoana officially. Anipeleke nyumbani kwao nijulikane.
So juu amebaia bibi yake, kuna alikuwa ameniambia kuna mahali alikuwa amebaia bibi yake, hata mimi nanibaia shamba na nijengee.
So we alikuwa amebaia bibi yake na wameseparate. What? Ebu explain so that we understand you.
Alikuwa ameniambia alikuwa na boma, alikuwa ameoa.
Okay.
Venye walianza kusumbuana na bibi yake, wakadivorce, wakaachana.
Okay.
So mi nikamuelewa, alikuwa lonely, alikuwa na stress.
Yeah.
So ilibidi sasa mi nimkubali, at least asikie ako sawa nikiwa na yeye. So mi nilimpea kila kitu, hakuna kitu nilikuwa namnyima. Yeah. So venye ilifika hapo kaniambia atanioa officially, atanijengea, ataninunulia shamba nijengee.
Okay. Na hiyo mambo ya watoto mzee, kwa sababu according to your chat unasema wewe uko na watoto hutaki wengine.
Yeah. Alikuwa ananiambia ako na watoto lakini aishi na bibi yake, anaishi na watoto wake. So nikamwambia ni sawa, ni watoto wake, lakini mimi nataka watoto wangu tuzae na yeye juu mimi obvious nimekuwa bibi yake. Aliniambia atanioa na tunakaa naye, tunaenda naye kila mahali.
Okay.
So ndio maana nilikubali.
Okay.
Yeah.
Na wewe haukukuwa unataka watoto?
Si tuko na watoto wengi, tuko na watoto tano. Ndio nikamwambia ile mi naweza penda tukae hivyo bila kuzaa watoto wengine, sababu mi ni mzee.
Na mimi nilikuwa ni wa starehe tu. So mi nilikuwa nataka watoto. So niko na 34 years for now, lazima nikuwe na watoto. Na juu nilikupenda ukanikubali. That's why nilikubali kupata ball hata mi nipate mtoto.
Hiyo ndio ulikuwa kazi ulikuwa unataka kufanya huko. Hiyo ndio kazi ulikuwa umeenda huko Mombasa. Hiyo ndio kazi ulikuwa umeenda Mombasa.
Lakini kazi naendanga Mombasa, nikija napitia kwake na nikakuja nyumbani.
Halafu kwa hivyo hiyo siku nyingi ukujagi kwa nyumba, unakuwa umeenda kwake
Nakuanga kazi, lakini kwake nampitianga
kazi, na anasemaga anashindako kwake.
na sizidangi kwake, ni kupitia
Ha? Ah, imagine.
Na pia anasema kuna wakati unachukuana na yeye mna travel pamoja.
ya akakunitoa laundry ya.
Imagine.
So ni kukutoa lonely ukienda huko Mombasa. Okay. So unambebanga saa zingine.
Sio saa zingine ya.
So ni mtu ambaye mmekuwa so close.
Sasa nikubali sababu message zote zimesema kweli. Sasa mi nani nikatae?
Na sasa kwa nini ulikataa mtoto? Kwa nini ulikataa responsibility ukamwambia atoe?
Mi sijakataa responsibility sababu hata akizaa mtoto tutaangalia, hata tutaongea na mama alafu amkubali, sababu mtoto ni yetu, ni damu yangu yeah.
Are you ready to take on that responsibility yenye anasema mtaongea?
Hapana, mi siongei na yeye. Lazima wakuje aniambie nilifanya hivi na hivi, na ndio mimi niwe nimeelewa venye tutakaa na huyo msichana, lakini si atoke na huko aje niambie eti niko na msichana hapa na ako na mimba au na mimi nafikiriaga kwa kazi.
Yeah.
Hey, mimi nasemaga anaenda kazi, kumbe anaendaga kwa Nancy. Sasa si unaona hapa menye maneno analetea eti anaenda kwa Nancy, si kazi anaenda, mara Nancy ako na mimba. What's that? Hiyo ni nini? Mimi nitakuelewa aje sasa?
Kwa Nancy ni kupitia, si mara mingi nikitoka kazi ya nje.
Kupitia nini? Hiyo miaka uko nayo, hiyo mzee, hiyo miaka uko naye si mambo ya kwenda ukihanyahanya huko nje eti uko na kashungwa. 38 years, hebu jiheshimu, imagine. Hebu jiheshimu. Hiyo miaka uko nayo.
Na Saidi ni mtu mzima.
Ah, mtu mzima nini? Uko na miaka ngapi naye ako na miaka? Huwezi kuona huyu ni msichana wako wa kwanza? Daughter wako first daughter. Eh?
Miaka haijalishi,
Ah, kuna miaka haijalishi nini. Jipe heshima mzee, ni nini mbaya?
ijalishi, si ananipenda na mimi nakupenda hata wewe.
Ah, we. Hapana. Haunipendi. Kama unanipenda au ungeenda huko nje kuzaa watoto huko unaniambia eti uko na nini?
No, nakwambia na ndio nimekwambia hata kupata bibi ya pili na mimi nakufanyia kila kitu kama
What's that? Wacha nikwambie mzee. Mimi ukinioa ulituliona kwa sababu ya mapenzi, si ndio?
hata saa hii nakupenda.
Unipendi? Unanipenda aje na unaenda kuletea bibi mwingine huku nje? Unanipenda aje?
Nani alisema bibi wa pili ni makosa?
Hapana, tukioana huku niambia hivyo. Hatuko tumeambiana hivyo.
Ilikuja tu accidentally, ilikuja accidentally.
Ah ah, no. You have unafaa kuniambia mzee, nilienda nikafanya hivi na hivi, lakini niliteresa. Lakini sasa wewe unakuja unaniletea surely msichana kwa nyumba yangu.
Si nabulete kwa nyumba yako, si ni wewe umenilete hapa.
Huyu nani si ni nani?
Nani si ni nani na ako na mimba yako?
Si ni wewe umeniita hapa, hata sijui kulienda na magani.
Hey.
Umeitwa hapa kwa sababu umeruka mambo na unataka atoe mimba na yeye hataki kutoa. Anataka kuweka mtoto kwa sababu ni mtoto wenyu na yeye anataka watoto.
Sasa sababu mimi nimekubali, si mama akubali, wawe wawili.
Okay.
Na hata kuja kwa boma yako, nitamjengea kwake.
Umeona? Hey. Hiyo mzee.
Nitamjengea kwake. Si niko na mali.
Hiyo
Na wewe uko na mali yako ya ng'ombe na mimi sikuulizagi.
yani umefunja roho yangu kabisa. Umenifunja kabisa. Na singetarajia ama kufikiria unaweza nifanyia kitu kama hii. Venye nimekaa nawe, nimekupenda, nimekuheshimu. Watoto tumelea wako wamekuwa wakubwa. 38 years si mchezo, si miaka 2.
Sasa ni mbili.
Sasa wewe utaanza kwenda kulea tena.
Sio mbaya, si niko na nguvu.
Ah.
Si niko na nguvu.
Okay, uko na nguvu.
Yeah.
Okay.
Na pesa niko naye. Na mimi siguzi pesa yako ya maziwa, ya kuku, ya mayai.
Sasa auoni hakuna venye umeona mimi umenifinyilia roho yangu.
Sio kufikiria.
Umefinya roho yangu kabisa. Kwa sababu venye nilikuwa ninakupenda, umekuja tena ukaniletea kitu kingine huku nje.
Mimi hata baba. Si mimi nafuata mana nini?
Ah, hiyo sio vizuri.
Je, ile baba yangu alikuwa amefuata, alikuwa na watatu.
Hapana, ungeniambia hivyo mimi singekuwa pale.
My father alikuwa na watatu.
Kwa sababu sio hivyo tulikuwa tumeongea.
Si unajua bibi zako?
Tulikuwa tumeongea hivyo?
Si unaona baba yangu alikuwa na watatu na kuangi na sita.
Ah, no. No.
So wewe ukioa mke wako ulimwambia utamletea wake wengine wawili ama watatu ama wanne?
Mtu sio lazima uambie mtu. Ni kitu unajilete.
Unafanya tu.
Kitu unajilete.
Aki, hiyo my husband. Venye tu ninakupenda tu hivyo tu my dear. Umenifanya hata
Sorry, mom.
Acha kulia.
umenivuja tu roho yangu yote kabisa.
Acha kulia, acha kulia.
Yaani my dear, unaweza nifanya tu hivyo.
Acha kulia.
Hiyo miaka yote tu nimekaa tu na wewe sure.
Si mimi nakupenda. Hata mimi nakupenda.
Hapa kuna upendo. No.
Nakupenda hata wewe. Nakupenda hata wewe. Hata mimi nataka hata wewe upende Mercy. Sababu ako na mtoto wetu. Ako na mtoto wetu sisi wote. Hata wewe utapenda hiyo katoto.
So wewe Nancy, are you happy to see this woman crying? Kwa sababu umenyamaza hapo.
Sifurahi, lakini mimi chenye kuwa nataka. Si amekubali mimba ni yake. So mimi chenye nataka akubali mtoto, mimi nizae poa, alee mtoto wake, kila kitu afanyie mtoto. Kama atakubali kunioa mi am okay kuwa bibi wa pili. Juu ako na watoto wake, akigiwa watoto wake mahali yake anakumbuka kuna mtoto mwingine mahali. Yeah.
Okay.
Yeah, hivyo ndio mimi nataka.
So wewe right now you don't have a problem umerealize mzee ako na familia yake na wamekuwa sawa?
Mi sina shida, mi niko sawa.
Huoni kama unaingililia ndoa ya watu?
Yeye ndiye alikosea kuniambia waliachana na bibi yake. Yeah.
Mzee, unaona kama umekosea mke wako?
Nimemkosea lakini sio sana.
Sio sana na analia.
Sio sana sababu hata babangu alikuwa na wake watatu.
So hiyo ndo justification yako. Juu babako alikuwa na wake watatu, lazima hata wewe ukuwe na watano.
Mimi hapana, mimi ni wawili.
Wawili. Mwenye hata ulikuwa umekataa. Nimeona hapa hivi ya reply text zako.
Alinyamaza venye nilimwambia niko na ball. Akanyama, akaniambia nitoe. Nikajaribu kumtext, kumpigia simu ashiki.
Yeah. Na ndio maana ukaamua kukuja hapa, this alternative. Si kwa sababu unataka kukua hapa.
Yeah, sasa ndo bibi yake. Hapana, ndo bibi yake sasa ajue. Yeah. Aache kujificha.
So mzee, huyu ni mke wako? Venye alikuwa anasema, is she your wife?
Sasa na message mmesoma na text ikuangi ya uongo. Sasa niseme nini? Si lazima nikubali. Hata kama nimekosea bibi yangu, si lazima sasa nikubali.
Did you promise her you are going to marry her, you are going to buy for her mavitu, utamjengea nyumba, ulimwambia hizo vitu zote?
Vitu vingine mtu hawezi kukumbuka.
Lakini ulimwambia utampeleka kwenyu ati umuintroduce kwa familia yako?
I can't remember.
You can't remember. Alikwambia hizo vitu zote?
Alikuwa amempromise kila kitu. Yeah.
Na wewe ukaamini na ukajua ita happen.
Yeah. Yes.
Ashai kuintroduce kwa anyone ama alikuwa tu anakuambia?
Ajai, alikuwa tu ananiambia. Yeah.
Miaka 4 na hujaonyeshwa mtu yoyote wa kwake
Hakuna mtu nilikuwa najua.
na bado unajiita we ni mke wake.
Yeah, ndio aliniambia ni mke wake. Nimemkubali. Venye ako.
Okay. So right now unataka kukuwa na wake wawili mzee?
Tukiongea na bibi akubali akipoa.
Mama, unahisi aje?
Nasikia vibaya sana. Sikudhani anaweza nifanyia madharau kama hiyo.
Hiyo miaka yote umeishi na yeye umejua ako hivyo?
Sahii ndio nimejua. Sikuwa najua.
Okay. So mzee, kwa sababu clearly mke wako hapendi hii story na hataki wewe ukuwe na mtu mwingine, lakini wewe unasema apart from yeye unaleta Nancy wakuwe wawili, si ni kweli?
Siwezi simpeleki kwake. Hapana, huyu wako na kwake.
Kila mtu anajikalisha, lakini akuwe anajua uko na mke mwingine.
Yeah. Yeah, sababu imejitokea sasa, imejitokeza.
Okay.
Yeah, sasa nifanye nini? Na mimi sitaki kustakiwa kwa hii nini ya akina mama.
Okay.
Inaitwa nini?
Nini hiyo?
Hii chama za chama ya mama kutetea haki za wanawake.
Chama ya wamama, haki za wanawake.
Mimi sitaki aibu.
Okay. Sasa niulize mzee, kwa sababu hautaki aibu na umesema utakuwa na wake wawili kwa sababu mtachunga mtoto wa Nancy. Uko na mke mwingine ama uko na mtu mwingine huko nje?
Sasa sina. Si hata yeye amesema hajaisikia.
Aha. Hauna mtu mwingine?
Hapana.
Kwa sababu tuko na simu yako hapa, producer nisaidie na simu ya mzee Maina. We are going to go through your phone before tutoke hapa.
What for?
What for? Ndio mke wako akitoka hapa asiende tena aanze kulia. Unaona? Nataka utufungulie simu mzee. Fungua hiyo simu unisaidie nayo. Shika hii.
Imemaliza moto.
Fungua tu hata kama imemaliza moto. Si nimesikia ikifunguka.
Inabaki kamoto kadogo.
Fungua tu hiyo moto ndogo ndo tutatumia. Mi hata hakuna kitu kubwa nafanya. Niwekee password. Weka password. Fungua, fungua. Kwa nini hutaki kunifungulia?
Sijui kwa nini haifunguki. Hebu ngoja kidogo.
Sawa. Haya. Sasa tutaanza polepole mam. Nataka nipitie simu ya mzee wako. Nikwambie anaongea na kina nani huku. I will start with the call logs. Wewe amekusave Mama John.
Leo ananisave Mama John.
Si wewe ni Mama John. Hii ni namba yako?
Hiyo ni namba yangu.
Okay. So umesave mke wako Mama John? Haujamsave wife ama sweetheart?
Simu ya pili nimesave First Lady.
Oh, umemsave first lady. Okay. Kuko na second lady. Huyu ndo second lady.
Hajawi, hajakuwa lakini atakuwa.
Okay. Haya. Naona huku hivi kuko na Kenwa Spares, kuko na Modhoni. Hawa ni kina nani?
Si marafiki tu.
Ni watu wa kazi.
Marafiki tu, wengine ni my business associates.
Okay. Business associates na marafiki. Okay, I'll go to your messages. Nione unaongea na kina nani huku. Naona kuko na M-Pesa, Kenya Power, Safaricom, Airtel, Tried Calling, Tried Calling, KCB.
Kuna huyu Njoro wa Spares. Njoro wa Spares ni nani?
Sio mtu ananiuzia spare za gari.
Okay. Hizo ni tried calling, tried calling kutoka hapo. Uko na WhatsApp, si ni kweli? Utapitia WhatsApp yako. Uko na magroups mingi huku. I'm going to type a few things here. Tuone unaambia watu aje. Mama, uko sawa?
Mm.
Okay. If I text sweetheart, nikitext sweetheart, kuko na wewe unatokea hapo, Mama John, na kuko na mwingine hapa ambaye anaitwa Wainaina wa Hardware. Huyo ni nani?
Si mtu wa hardware yule ananiuziaga material.
Wainaina wa Hardware inatokea sweetheart. Lakini nikiangalia profile, hii ni profile, this is a lady, si ni kweli?
Mm, ni kweli.
Haya, kuna msichana hapa ambaye ni huyo Wainaina wa Hardware na kuna conversations huku. Naona anakutumia love emojis na ma laughing emojis. So huyu ni nani? Eh?
Nikwambia ni mtu wa hardware.
Haya. Unamtext unamwambia sweetheart, uko tayari? Anakutext anasema niko ready, unaweza ukapitia. Ukamtext ukamwambia check kwanza kama pesa imekufikia. Haya, naona hapa akakutumia a copy of the transaction. Hiyo ni pesa ngapi mama? Unaona hapo?
10,000.
10,000. Akakutumia a confirmation of 10,000, akakuambia thank you so much baby for taking care of me. Unamtext unamwambia ni sawa, tokea nimefika ndo twende. Anakutext anakuambia sawa, nashuka stairs saizi. I don't know what happened there. Mlikuwa mnaenda wapi? Mlikuwa mnaenda wapi?
Hiyo ni message yangu kweli?
Ni wewe umetext. Na kuna transactions hapa anakuambia thank you, umemtumia 10,000. Mam, si umeconfirm?
Na sio za Mercy?
Nimeconfirm.
Sio Mercy.
Huyu ni Wainaina wa Hardware na ni msichana.
Labda ni pesa ilienda kimakosa.
Haya, naona hapa hivi siku ingine anakutext anakuambia good evening babe, how has your day been? Unamtext unamwambia niko salama, kuchoka tu. Anakutext anakuambia ungekuwa hapa ningekumassage mgongo vile unapenda hadi usikie raha. Unamwambia kesho niko na wewe. Anakuambia sawa, I'll be waiting for you my love. Huyo ni nani?
Labda ni message ilikuja kwangu kwa makosa.
So ni makosa.
Mi najua Mercy na Mama John.
Na huyu Wainaina wa Hardware ni nani?
Si ni Wainaina wa hardware.
Na tunaona ni msichana.
Si ni Wainaina, kwani ni Wainaina wa hardware. Unajua saa ingine wanaweza mtu tuma message iende kimakosa. Maybe ilikuja kwangu kimakosa.
Because hapa mam tunaona wanaongea mapenzi, anamwambia angekuwa angemmassage, mzee wako anasema kesho niko na wewe hapo. So huyo ni nani? Do you want to tell your wife?
Nimesema mimi najua Mercy.
Masi ama Masi ni nani? Masi ni nani? Huyu ni Nancy.
Nancy.
Ama kuna mwingine anaitwa Masi?
Hapana, ni Nancy.
Huyu Wainaina wa hardware ndo anaitwa Nancy, anaitwa Masi. Ha?
Hiyo labda message ilikuja kimakosa.
Message ilikuja kimakosa.
Hiyo siwezi kubali.
Niendelee kusoma?
Hakuna haja.
Hautaki kuambia mke wako huyo ni nani?
Wacha tumalize ya huyu kwanza.
Yaani my husband. Yaani umeonyesha tu madharau. Madharau tu, hata si nani, si nani. Yaani mimi umeniweka kama nani kwako? Shwari, umeniweka mimi kama nani kwako?
Bibi yangu, wewe ni bibi yangu.
No. Hapana.
Ni wewe bibi yangu.
Niko na uchungu sana kwa roho.
Si ni wewe bibi yangu.
Mara ni Nancy, mara ni Nancy. Sasa nitakuelewa aje? Ah, mimi nimechoka. Nimechoka mimi na hii maneno yote.
Hii maneno itakuja kuisha. Tumalize kwanza.
Unanifanyaga tu hivyo kwa nini? Sure, my husband unanifanyaga hivyo kwa nini?
Wacha tumalize ya huyu kwanza. Wacha tumalize huyu ya kwanza, hiyo ingine tano.
Kwa nini na venye ninakupenda shwari? No.
Hata mimi nakupenda.
Hapana.
Sababu wewe mzee unasema tumalize kwanza ya huyu na tunaona kumbe uko na mtu mwingine hapa.
Na hizo message nakwambia labda imekuja kimakosa.
Kwa nini unataka kudanganya mke wako?
Amenidanganya sana. Na ukweli imejitokeza. Mimi hata sijui nifanye nini.
Sitamdanganya tena.
Hautamdanganya tena? Utamwambia ukweli kuhusu hawa watu ambao wako kwa simu yako?
Au la, nimekuambia hiyo ni message zingine zinakujaga kimakosa.
Mtu ambaye unamtumia 10,000 anakuambia thank you nimepata.
Unajua saa ingine hata wewe unaweza kutuma pesa iende kwa mtu mwingine.
Alafu aniambia asanti nimepata.
Kimakosa.
Na nimwambia ateremke tuende penye tunaenda.
Sijui na nikose kujua imeenda kwa the wrong number.
So angels, me I'm going to cut this here kwa sababu hii familia iko na a lot to talk about. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.